Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Awali ya yote, kwanza hatuna budi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuwepo hapa darasani ndani ya msikiti huu wa Ijtimai kama kawaida ilivyo kwa siku ya Jumamosi na Jumapili wakati huu wa asubuhi. Hivi sasa, ndugu wanafunzi, tunawasilisha nasaha kwenu, na hivi ndivyo inavyotakikana kwamba mwalimu awe ana muda wa kusomesha, lakini pia awe ana muda wa kuwanasihi watu kwa ujumla, sawa wakawa ni wanafunzi husika au ni watu wengine katika jamii iliyomzunguka na hata ile iliyokuwa ni ya mbali. Nasaha zetu kwenu nyinyi kama ni wanafunzi, tufahamu ya kwamba suali la kutafuta ilmu ni wajibu wa kila Muislamu aliye mwanamme na aliye mwanamke pia. Watu walio wengi hudhania kwamba labda kutafuta ilmu ni kazi ya watu fulani tu, kinyume na watu fulani, kama kwamba labda ndani ya nyumba akisoma baba atakuwa akatosheleza na kaondosha wajibu kwa wengine, kama kwamba hali inavyojisoma akienda mtoto tu madrasa wajibu utakuwa umeondoka kwa baba na mama, au kama kwamba akisoma mama tu, yani mke, wajibu utakuwa umeondoka kwa baba na mtoto. Tunaambieni kwamba kusoma ni wajibu wa wote, kila mtu mmoja mmoja, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, talabul ilmi farilatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ambayo itakutofautisha baina yako na mnyama, lakini ikaweza kukupa mwangaza kujua hili la halali na hili la haramu, umeletwa na nani na lengo ni lipi hasa. Ilmu hii kuitafuta kwake ni wajibu, na wajibu ni jambo ambalo ukilifanya Mungu anakulipa thawabu ikiwa utalifanya kwa kufuata amri, na ukiliacha kwamba Mungu atakwenda kukuadhibu siku ya Kiyama. Kwa hiyo ifahamike kwamba kutafuta ilmu ni wajibu ulio wa lazima, wala sio wajibu wa kutoshelezana. Kwa hiyo tusije tukahadalika kwa kuwaona watu wengi hawasomi, hawataki kusoma, hawana muda. Mungu kawapa neema, alhamdulillah, afya wanayo, umetangulia Uislamu kwanza. Mungu kawaumba ni wanadamu, akawapa afya na anawaruzuki kwa neema mbalimbali wanazotumia nguvu na wasizotumia nguvu. Amewapa neema mbalimbali wanazozijua na wasizozijua, lakini neema hiyo imemfanya yeye kwamba hana muda wa kutekeleza wajibu wake kwa suali hili la kusoma. Na jamii inaona kama kwamba kusoma ni sehemu ya kutafuta umaskini, yani kusoma ilmu hii inayosemwa ni ya dini kama kwamba ni kutafuta umaskini, lakini kutafuta mali ndiko kunakoonekana kama ni dira ya watu wengi.
Kwamba labda asome masomo yale ambayo yatampa ajira serikalini na alipe pesa nyingi, na hatimaye hata kuwa mwizi kwa sababu ya kukosa ilmu ya dini. Man la ilma la aqla lahu, mtu asiyekuwa na ilmu hana akili, kwa maana hana mazingatio mazuri, kwamba hufikiria wakati kwa sababu ya kukosekana kwa ilmu kwa mtu akawa anafanana na mnyama, na mara nyingine hata mnyama anakuwa ni bora. Angalia mfano mmoja, mnyama akienda haja basi huinama kidogo kuonyesha kwamba mkojo si jambo zuri kujipaka hata kama ni mnyama. Lakini yawezekana ukamwona mtu anakojoa tena mbele za watu pasina kuwepo maji wala jiwe wala kuenda mbali kama sheria inavyotaka. Hasa kuna wakati binadamu na mnyama, basi mnyama anakuwa ni bora kuliko binadamu yule, na hasa ikosekanapo ilmu. Kwa hiyo wasia wetu kwenu kama ni wanafunzi ni kushikamana na jambo hili la kheri ambalo mtu anapotoka nyumbani kwenda kutafuta ilmu, basi huyo anakuwa fi sabilillahi mpaka arejee. Na kama muda wake utamalizika kwenye safari hiyo, basi hiyo ni safari ya kwenda peponi kama ilivyobainishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ilmu ndiyo njia mama inayomuongoza mtu kuenda peponi, kwa sababu bila ilmu matendo mengi mema utafanya, lakini baadaye yanazunguka na kuwa ni mabaya. Kwa sababu bila ilmu unaweza kutoa sadaka, lakini baadaye ukajisifu na thawabu zitabatilika kwa hali hiyo. Unaweza ukatoa sadaka, lakini kwa sadaka hiyo halafu ukasengenya, kusengenya kutaharibu sadaka hiyo. Unaweza ukatoa sadaka lakini ukasimbulia, ndio umefanya la kheri. Kwa hiyo kwa kila yule ambaye bila ilmu atakuwa anafanya amali zake, basi matarajio amali hizo zitakuja kufeli, kwa sababu tulitakikana tusome halafu tuabudu, wala sio tuabudu pasina kusoma. Na yoyote yule anayefanya matendo bila ilmu, basi ahakikishe yale ambayo atakuwa anayaharibu ni mengi zaidi kuliko yale atakayokuwa anayatengeneza. Vijana kama nyinyi, kujitahidi na swali hili la kusoma ni jambo muhimu la kushukuriwa, la kuombewa dua, kwa sababu vijana kama nyinyi mnaoonekana hapo ndio ambao dunia inawatakeni kwa kasi zote. Mkiamua mnacheza mpira, walillahi alhamdu, mwili unaruhusi. Mkiamua mnaelekea kwenye zina, sheitani anawapokeeni kwa mikono miwili. Mkiamua kuenda kwenye mahoteli kuwa ni mafundi au vibarua, basi dunia inawapokeeni kwa mikono miwili. Lakini mkiamua kucheza ngoma, basi sheitani anawapokeeni. Yani kwa kila mtakakoelekea nyinyi ni walengwa kwa dunia. Lakini kuamua kwa maksudi kwamba ipo haja ya kusoma, hili ni jambo bora, na inshallah Mungu awafikisheni baadaye huku mjimue ni wategemewa kwenye miji yenu kama ni walimu na mashehe. Lakini mfahamu vile vile, mtu yoyote tokea ujana wake mwenye kushikamana na dini mpaka akazeeka hadi kuondoka duniani, basi huyo ana ahadi ya kuwekwa kwenye kivuli cha arshi siku ya Kiyama. Vijana kama nyinyi asilimia kubwa hawajui kusoma Qur'ani. Utamwona kijana anang'ara, lakini ukimuuliza swala tano hajui lini wala wakati gani ameswali. Yeye na sheitani, sheitani kawa bora, kwa sababu sheitani yaisikiapo adhana ataenda mbio, huenda mbio mpaka anatoka upepo sehemu za siri. Lakini inawezekana ukamkutia kijana kitabu chake ni simu yake, kutwa anaifungua mara nyingi tu, lakini hajui ni lini kauona wala kaugusa msafu. Vijana kama nyinyi wengi wao utawakutia kwenye michezo, kwenye michezo mbalimbali, upigaji wa madufu, uimbaji wa nyimbo, ndiko aliko huko. Na ukimkutia kijana katulia, basi fikra zake ni lini atamiliki gari, ni lini atakuwa mchezaji mzuri wa mpira, Hilo ndiyo fikra waliokuwa nayo vijana wengi. Kwa hiyo tunapenda kwamba mjitambue. Leo hii ni wanafunzi, kesho ni walimu. Kama ilivyo kwamba mkubwa wa leo ndiye mkubwa wa kesho, na mtoto wa leo ndiyo mtu mzima wa kesho. Kwa maana wakubwa wengi walikuwepo, lakini wameondoka na wanaendelea kuondoka. Itafikiria wakati mkubwa wa kijiji uwe ni wewe, mkubwa wa famili uwe ni wewe, mkubwa kiilmu uwe ni wewe, shekhe unayetegemewa kwa jambo lolote uwe ni wewe. Kwa hiyo hivi tukisoma tufahamu kwamba kuna wakati sisi ndio ambao jamii itatutegemea. Kwa hiyo tusome vizuri na tuyafanyie kazi yale yote tunayoyasoma. Ni kama tunavyoona jamii hii, kila mtu shida yake ni pesa. Kimuuliza unataka nini? Nataka pesa. Unatafuta nini? Masaa 24, tukitoa yale 12 ya usiku, kama atapumzika, nini anakitafuta? Apate pesa, apate pesa. Lakini si kirahisi kumuuliza kijana unataka nini, akakwambia mimi ninataka ilmu. Au unataka uwe nani, akakwambia nataka niwe kama shekhe fulani. Bali kimuuliza unataka uwe kama nani dunia hii, anaweza kusema mimi ninataka niwe kama Diamond. Na wewe unataka uwe kama ni nani? Anaweza kusema mimi nataka niwe kama mwanamuziki Zuchu. Na mwingine ukimuuliza atasema mimi nataka niwe kama rais fulani. Na mwingine ukimuuliza anachokihusudu dunia hii, awe kama yule mchezaji mpira mashuhuri anaitwa nani? Yule mchezaji mpira hamumjui? Messi. Na yule mwingine ndiyo, lakini yupo na mwingine hivi
Na Watanzania nasikia Mayele.
Mayele. Hicho mtu ndo anachohusudu kiasi ambacho akivaa mfulana wake nyuma umeandikwa mwanamuziki, au kwa mbele nyuma kuna mpicha wa mwanamuziki au mchezaji wa mpira, ndo anajisikia oho. Akisha kuwa na simu lake mfukoni, hilo ndo kakamilisha maisha ya dunia. Ndio darasa yake, ndio fikira yake iliko, ndio hesabu zake zote ziliko. Lakini kupata muda akakaa kitako na kusoma, basi vijana wengi na watu wengi wakiwemo hata watu wazima hawana habari ya hilo. Kwa hiyo wasia wetu kwenu ni kushikamana na swali hili la kusoma. Ikiwa ni riziki, huzidishi riziki hata kama hutokaa kitako ukasoma. Riziki zako ndio zile zile. Watu wangapi humu hawasomi wala hawaswali na bado ni maskini? Na kuna watu wangapi wameshikamana na dini na maisha yao ni mazuri? Kwa hiyo riziki ni kufanya sababu tu, sio kwamba labda usome usifanye kazi. Fanya kazi, lakini ujue huzidishi makadirio ya Mungu aliyokupangilia. Hata usiswali, hata usisome, huzidishi kitu wala hupunguzi. Kwa hiyo tunachokihimiza kwenu ni kushikamana na masomo mnaosomeshwa. Baadaye huko tunakokwenda masomo haya yatakuwa ni ghali, kwa sababu kila tunapokwenda mbele walimu wanakuwa ni wachache, wanafunzi wanakuwa ni wachache madarasani, kwamba kila mmoja hamu yake ni dunia yenye kutoweka. Na mtu anaposoma anatakikana awe na nia kwanza ya kutekeleza amri kutoka kwa Mola wake juu ya swali la kusoma, alafu pia awe na nia ya kuondosha ujinga wa nafsi yake, kisha kuondosha ujinga wa nafsi za wenzake, na awe na nia kupitia ilmu kwamba atamwabudu Mungu ipasavyo ili na yeye awe ni mtu wa peponi. Na ni makosa tena makosa mtu kuisoma ilmu ya dini ambayo hutafutiwa radhi za Mungu, yeye akawa anaitafuta ilmu hiyo kwa ajili ya dunia. Kuna watu wangapi wamesoma Kiarabu, lakini lengo lake ajue kutafsiri vitabu vyake vya uganga. Kuna wangapi wameisoma Qur'ani mpaka tafsiri, lakini lengo lake apate sura za kuzingulia tu basi kwa ajili ya dunia. Kuna wangapi wameisoma Qur'ani lakini anatafuta siri ya aya ili pengine azunguke kwa mzunguko mwingine, awe ni mchawi au mrogi au mpiga ramli.
Asema kwamba Ali bin Abi Talib amesema, man arada dunya fa alayhi ma, wamesema wanazuoni, man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhira fa alayhi bil ilmi. Ikiwa unataka akhira, jilazimishe na kusoma, Mungu atakufikisha peponi. Lakini na kama unataka dunia, soma sana, utakuwa ni mtaalamu kweli kweli, lakini huenda ikawa kwa akhira yako ni muflis, utakuwa huna kitu. Lakini Ali bin Abi Talib amesema katika nasaha zake, man talaba alilma, mtu mwenye kutafuta ilmu, kanatil jannatu fi talabihi, huyu pepo huwa inamtafuta. Na maana kama shida yako ni pepo, hamu yako ni kwenda kupata pepo siku ya Kiyama, basi shikamana na suali la kusoma na ufanyie kazi ulichokisoma. Lakini waman kana fi talabi almasiyati, na yule aliyekuwa yumo ndani ya kutafuta maasi, basi kanat naru fi talabihi, moto mtu huyo utakuwa unamtafuta. Lakini ifahamike tu, tukimalizia na swala hizi maalumu kwa wanafunzi, kwamba kusoma ni siri, ni siri baina ya mja na Mola wake. Lakini unaposoma kwa mwalimu, basi kiunganisha na kuwa ni Mungu. Kwa hiyo uwe na nia nzuri wakati unaposoma mbele ya mwalimu, ili upate radhi zake. Radhi za mwalimu ni muhimu sana kwa mwanafunzi, kama unavyoona radhi za mzee ni muhimu kwa upande wako. Lakini vile vile usisome kwa kukusudia kujadiliana, kwamba iweko siku ujue na uwe una hoja, bali usome lengo kuelimika, upate kumwabudu Mola wako. Si vyema mtu kujiingiza kwenye mijadala kwa sababu anajua failu, mwingine hamjui failu. Wewe ukimjua failu, mwenzako anamjua mafaulu. Kwa hiyo muache yeye amjue mafaulu, na wewe jiachilie umjue failu. Kuna siku malengo yenu yatakutana. Lakini tu kwa sababu una uhodari huu, mwenzako hana uhodari huu, ukataka umbomoe, utakuwa umepoteza msingi mkubwa sana. Kwa hiyo hizi ndizo nasaha zetu kwetu, ndiyo nasaha zetu kwenu. Lakini ifahamike vile vile, ilmu bila kudurusi haithibiti kwenye akili. Ili ilmu ithibiti kwenye akili, basi kudurusi kuwe ni kwingi kuliko hata kusoma. Na huwezi ukapata ilmu kwa sababu tu umekwisha kusoma mbele ya mwalimu, alafu ukaenda zako ukasubiri huyo mwalimu aje kuambie leo tunaondokea ukurasa namba fulani, mstari namba fulani. Huu si usomaji. Yoyote ule unayemuona kapata ilmu, basi usiku kwake ulikuwa ndio muda mzuri kuliko mchana. Yoyote yule, yoyote unayoona kajua ilmu kasoma, basi huyo katumia usiku zaidi kuliko mchana, kwa sababu usiku ndio wenye baraka, wenye siri. Kwa hiyo muwe mkidurusi wakati wa usiku na msifadhilishe usingizi. Ukilala sana, basi hilo ni jiza siku ya Kiyama. Watu wengi hudhani labda atapata ilmu kwa kuwa akienda darasani mchana, lakini usiku wote ni wa kulala. Kabla kulala, kama ipo nafasi, durusi masomo yako, kariri vizuri, basi utaamka asubuhi kama umeandika kwenye akili. Umeshindwa muda huo, basi amka usiku kati, kariri masomo yako kama kuanzia saa 8, 9 hapo 10, ni muda mzuri tu, ni muda wenye kheri, akili inakuwa wazi kabisa. Umeshindwa hapo, basi jifanyie kawaida ya kuamka saa 9 na 10, kariri masomo yako hadi kuswali kwa swala asubuhi. Ukimwona mtu kusoma hasomi, hana kheri. Imam Shafi'i rahimahullahu ndivyo alivyosema, man la yuhibbu alilma la khaira fihi, mtu asiyependa kusoma hana kheri. Na ni haramu kumfanya rafiki mtu asiyetaka kusoma. Nyinyi hapo mlipo na wengine kwa nafasi hii walio, si halali mtu kumfanya rafiki mtu aliyekuwa ni asi kwa Mungu. Rafiki wako iwe ni yule ambaye ukimwambia tufanye hili yuko tayari, Penzetu hapa pa kheri yuko tayari, huko tusende kuna shari, basi hayuko tayari naye kuenda. Lakini ukiona rafiki unalolitaka wewe halitaki, yuko mbali nalo, huyo si rafiki, muache mapema, kwa sababu huyo atakuharibu. Hata wewe ungelikuwa ni moto, ni kaa la moto, lakini yeye ni jivu, basi pia jivu litalizima kaa la moto pamoja na ukali wake. Wewe ungelikuwa ni kaa la moto, tena kaa lile lililokuwa ni kali, pengine la mkarafuu au mwembe mpevu mdodo, lakini yeye ni jivu, kitu dhaifu, lakini ukishirikiana naye atauzima moto huo, kaa hilo atalizima ambalo ni wewe, kuonesha kwamba uadui wa mtu mjinga kwa mwerevu ni mkali mno. Kwa hiyo hamtakiwi kabisa kuwafanya marafiki watu wasiotaka kusoma. Chagua rafiki, ni afadhali usiwe na rafiki, rafiki awe ni kitabu tu, awe ni mwalimu tu, kuliko kuwa na rafiki ambaye kwenye lako hataki, anakuvuta kwenye lake. Ukifanya kinyume cha hivyo hufanikiwi. Tunafahamiana vizuri? Ukifanya kinyume cha hivyo basi utafeli. Na muda mzuri wa kusoma ni huu mliokuwa nao tokea hamjasheheni mishughuliko. Mkisheheni majukumu hapo mbele utakuwa ni muda wa kusomesha. Lakini ikiona hivi sasa pengine huwahi darasani, unatoroka, umejijaza shughuli, ukija ukiwa mkubwa shughuli hizo zitakuwaje? Utakuwa na nafasi gani? Imam Shafi'i rahimahullah amesema, tafaqaha kabla an tarasa, soma ufahamu kabla hujakuwa mkubwa wa kutegemewa. Fa in raasta fala sabila laka litafakuhi, utakapokuwa umekuwa mkubwa huna nafasi tena ya kutafuta ilmu ya fiqhi, kwa sababu jamii ishakutegemea, usomeshe, mara usuluhishe, mara uozeshe, mara hili kisha lile. Na katika mambo yanayowaharibu wanafunzi wengi ni kusoma alafu akawa na kitu chingine anakipenda kuliko ilmu. Idha kunta fi amrin fakun fihi, unapokuwa kwenye jambo kuwa nalo. Lakini ukiona leo unasoma, kesho uko kiwanjeni unacheza mpira, kesho uko kwenye kikundi cha ngoma unaimba, kesho uko kwenye kikundi cha ngoma unapiga ngoma, hujajua unachokitenda. Unapokuwa kwenye jambo kuwa nalo hilo hilo. Ilmu haipatikani bure bure, inataka juhudi na usafi wa moyo. Sijikaa huku unataka usome, lakini huku mpira umekuathiri, huku ngoma imekuathiri, utajiharibia na utachukua muda mwingi pasina mafanikio. Kwa hiyo kwa hapa tutaweka hizo ni nasaha maalumu dhidi ya wanafunzi juu ya kushikamana na swali la kusoma. Na kama tulivyoanzia ni kwamba wewe leo unajiona ni mdogo, lakini kwa Mungu ni mkubwa. Lakini itafika siku ujione au ujitambue mimi ni mkubwa. Kwa hiyo kabla ya kuwa mkubwa, soma ufahamu. Ukiwa mkubwa basi huna nafasi tena ya kwenda kutafuta ilmu. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha alazima li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.